Tutazame round up ya michezo mbalimbali ya wiki hii katika bara la Ulaya. Vijana wa Erik ten Hag, Man United, wamepoteza mchezo wa 4 wa Premier League kati ya michezo 7 baada ya kukubali kipigo cha goli 2-1 dhidi ya Crystal Palace hapo siku ya Jumamosi katika dimba la Old Trafford na kuwafanya kuwa na mwanzo mbaya wa ligi hiyo tangu msimu wa 1989 1990. Pia mchezo huo United imewafanya kupoteza mchezo pili mfululizo wa ligi katika dimba la nyumbani tangu Oktoba na Novemba 2021 dhidi ya Liverpool na Man United ikiwa chini ya Ole Gunnar Solskjaer. Crystal Palace imekuwa klabu ya 4 kupata matokeo dhidi ya United msimu huu katika Premier League baada ya Tottenham Hotspur, Arsenal na Brighton and Hove Albion. Kitendo cha United kupoteza mchezo huo kilipelekea mashabiki wa klabu hiyo kuwazomea baada ya kipenga cha mwisho cha mtanange huo. Wakati huo huo, mabingwa watetezi Man City wanapoteza mchezo wa pili mfululizo katika mashindano yote kwa mara ya kwanza tangu Januari ya msimu uliopita, ikiwa wamepoteza michezo miwili katika michezo 41 kabla ya kipigo hichi, huku wakishinda michezo 32 na kutoa sare 7 pekee. Baada ya ushindi wa goli 2-1 wa Wolves dhidi ya Man City imewafanya klabu hiyo kushinda mchezo wa 5 katika michezo 8 ya nyumbani ya Premier League. Pamoja na kichapo hicho cha City, bado wanaendelea kubaki kileleni katika michezo 41 kabla ya kipigo hichi, huku akishinda michezo 32 na kutoa sare 7 pekee. Baada ya ushindi wa goli 2-1 wa Wolves dhidi ya Man City imewafanya klabu hiyo kushinda mchezo wa 5 katika michezo 8 ya nyumbani ya Premier League. Pamoja na kichapo hicho cha City, bado anaendelea kubaki kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo kwa alama 18 baada ya Liverpool kushindwa kupata matokeo katika mchezo wa ligi dhidi ya Tottenham Hotspur kwa kukubali kipigo cha goli 2-1 katika dimba la Tottenham. Liverpool walicheza wakiwa pungufu katika mchezo huo baada ya kupata kadi mbili nyekundu za Jones na Diogo Jota, huku bao la Luis Diaz likikataliwa na VAR, mbali na chombo cha waamuzi kukiri ni makosa kibinadamu juu ya goli hilo. Baada ya matokeo hayo, Liverpool wanapoteza mchezo wa kwanza wa ligi kuu, Tottenham wakiendelea kuwa na mbio nzuri hadi sasa wakiwa nafasi ya pili nyuma ya City kwa alama moja, huku hawajapoteza mchezo hadi sasa chini ya meneja wao Ange Postecoglou. Kwa upande wa Arsenal chini ya Mikel Arteta ilifanikiwa kushinda goli 4-0 dhidi ya FC Bournemouth katika dimba la Vitality, huku Kai Havertz akifunga bao la kwanza kwa klabu hiyo kwa mkwaju wa penalty tangu ajiunge akitokea Chelsea the Blues kwa kiasi cha paundi milioni 65, hivyo kufanya Arsenal kushinda mechi ya tatu mfululizo ya ugenini msimu huu. Ushindi huo unaifanya Arsenal kutopoteza katika michezo 40 ya Premier League ambayo wameanza kufunga tangu Januari 2022. Kwingineko katika ligi hiyo, Everton wakiwa kwenye dimba la nyumbani Goodison Park mbele ya wamiliki wapya wa klabu hiyo 777 Partners chini ya Josh Wander na Steven Pascoe wamepokea kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa vibonde Luton Town waliopata ushindi wa kwanza wa Premier League msimu huu. Kichapo hicho kinaifanya Everton kupoteza michezo yote minne nyumbani ya ligi ikiwa dhidi ya Fulham, Wolves, Arsenal na sasa vibonde Luton Town. Newcastle United imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Burnley ambako wanasaka ushindi wa kwanza katika Premier League msimu huu chini ya meneja wao Vincent Kompany. Baada ya kushuhudia Burnley ikiruhusu goli 11 katika michezo mitatu ya ufunguzi wa ligi, sasa kichapo hicho kinaifanya klabu hiyo iruhusu mabao 4 katika michezo mitatu iliyopita ligi hiyo, huku Newcastle wakishinda mchezo wa 4, wakipoteza mitatu, wakibeba alama 12 na kukaa nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi. Vijana wa Robert De Zerbi Brighton wamepokea kichapo cha kwanza kikubwa cha goli 6-1 katika mchezo mmoja wa Premier League na ikiwa cha kwanza tangu kwenye ligi ya Championship dhidi ya West Ham Aprili 2012 baada ya kupoteza kwa goli 6-0, huku mshambuliaji wa Aston Villa Ollie Watkins akiwa mchezaji wa kwanza wa klabu hiyo kufunga hat-trick zaidi ya moja ndani ya msimu mmoja tangu Andy Gray alivyofanya hivyo msimu wa 1976 1977.
Meneja wa West Ham David Moyes amefikisha mchezo wa 900 Premier League kama meneja baada ya kuhudumu katika ligi hiyo kwa miaka 25 tangu alipoanza kwa kukinua kikosi cha Preston mwaka 1998. Meneja huyo amefikisha idadi hiyo huku akishuhudia kikosi chake kikibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Sheffield United ambayo ni timu ya tatu msimu huu haijashinda mchezo hadi sasa, ikiungana na vilabu vya Burnley na FC Bournemouth. Kumbuka klabu hiyo ya Sheffield United wametoka katika kumbukumbu mbaya ya mchezo uliopita wa ligi dhidi ya Newcastle United wa goli 8-0 na bado wako nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi hiyo. Sare ya Brentford ya goli 1-1 dhidi ya Nottingham Forest imewafanya vijana hao wa Thomas Frank kwenda michezo mitano ya Premier League bila ushindi tangu aliposhinda goli 3-0 dhidi ya Fulham katika mchezo wa pili wa msimu huu. Tukigeukia ligi nyingine barani Ulaya, Jude Bellingham alifunga bao lake la saba la msimu na kuifanya Real Madrid kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Girona iliyoanza ligi vyema msimu huu na kufanya vijana hao wa Carlo Ancelotti kurejea kileleni mwa ligi hiyo. Bellingham anakuwa mchezaji wa pili pekee baada ya Cristiano Ronaldo kufunga japo mabao 6 katika michezo 7 ya La Liga tangu 2009 ndani ya klabu hiyo. Baada ya matokeo hayo, Madrid imekaa juu kwenye msimamo wa La Liga mbele ya vilabu vya Girona na FC Barcelona walioshinda mchezo wao dhidi ya Sevilla goli 1-0, moja karai, moja hewa, moja utupu kwa bao la kujifunga la Sergio Ramos dakika 76 mchezo hapo siku ya Ijumaa. Klabu ya Atletico Madrid wameendelea kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo baada ya kushinda mchezo wao dhidi ya Cadiz kwa goli 3-2 na kupanda katika msimamo wa La Liga hadi nafasi ya 4 wakiwa na alama 16 baada ya kucheza michezo 7 ya ligi hadi sasa. Upande wa Italia, Serie A, Lautaro Martinez alitokea bench na kwenda kufunga mabao 4 ya Inter Milan katika ushindi dhidi ya Salernitana na kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo. Lautaro aliingia kipindi cha pili dakika ya 9 ya mchezo kabla ya kutumia dakika 27 kufunga mabao 4 likiwemo na bao la mkwaju wa penalty. Inter wamerejea kileleni baada ya kuishusha AC Milan waliopata matokeo ya ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Lazio mapema Jumamosi na kukaa kileleni kwa tofauti wa mabao, huku wote wakiwa na alama sawa 18 kila mmoja katika michezo 7 ya ligi hiyo. Wakati huo huo, Napoli walishinda mchezo wao wa pili ndani ya siku 4 wa ligi hiyo, wakati Victor Osimhen akitokea bench na kwenda kuisaidia klabu hiyo kushinda goli 4-0 dhidi ya Lecce na kupanda hadi nafasi ya 3 kwenye msimamo wa Italia Serie A. Romelu Lukaku ameisaidia AC Roma kushinda mchezo wa pili wa ligi msimu huu kwa kufunga bao kwenye ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Frosinone hapo siku ya Jumapili. Lukaku mwenye miaka 30 akiwa na AC Roma amefanikiwa kufunga mabao 3 katika michezo 5 na kufanya vijana hawa Jose Mourinho mbwatukaji the special one kufikisha alama 8 katika michezo 7 wakikaa nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi hiyo. Vijana wa Gian Piero Gasperini Atalanta Bergamo wakiwa kwenye dimba la nyumbani Stadio Atleti Azzurri d'Italia walitoka sare ya bila kufungana na vijana wa Massimiliano Allegri Juventus kibibi kizee cha Turin, hivyo kuwafanya Juventus kukaa nafasi ya 4 wakiwa na alama 14, huku Atalanta wakikaa nafasi ya 5 na alama 13 katika michezo 7 ya ligi hadi sasa. Pale nchini Ufaransa, mabingwa watetezi wa ligi hiyo PSG wameendelea kuwa na msimu mbaya dhidi ya Qatar Sports Investment tangu waanze kumiliki klabu hiyo 2011 baada ya kulazimishwa sare ya bila kufungana na vibonde Clermont. Matokeo hayo yamewafanya vijana hao wa Luis Enrique kukusanya alama 12 katika michezo 7 ya ligi, ikiwa ni alama chache katika hatua hii tangu mwaka 2010 2011. Wakati huo huo, klabu ya AC Monaco wamerejea kileleni baada ya kuichapa Olympique de Marseille goli 3-2, huku Nice wakienda sare tasa dhidi ya Brest wanaoshika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi hiyo wakiwa na alama 14 sawa na Monaco wakiwa na utofauti wa mabao ya kufunga na kufungwa.
PSG wanashika nafasi ya tano baada ya michezo saba ya Ligue 1 Ligue Champions hadi sasa, huku wakiwa wanaelekea katika mchezo mgumu wa UEFA Champions League dhidi ya Newcastle United hapo siku ya Jumatano. Tumalizie katika ligi ya German Bundesliga ambapo Harry Kane amefunga bao lake la nane la msimu huu la ligi na kuisaidia klabu yake kutokea nyuma na kupata sare goli 2-2 dhidi ya RB Leipzig. Kane amefanikiwa kufikisha idadi ya mabao 9 katika mashindano yote msimu huu kwa mabingwa hao wa Bundesliga tangu ajiunge akitokea klabu ya Tottenham Hotspur. Matokeo hayo yanawafanya vijana hawa wa Thomas Tuchel kukaa nafasi ya tatu wakiwa na alama 14, huku RB Leipzig wakiwa nafasi ya tano na alama 13 baada ya michezo sita ya ligi hiyo ya Ujerumani. Aidha, michezo mingine katika ligi hiyo imeshuhudia Bayer Leverkusen ikipata matokeo ya ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mainz 05 na kukaa kileleni kwa alama 16, huku VfB Stuttgart wakishinda dhidi ya FC Köln kwa goli 2-0 na kukaa nafasi ya pili na alama zao 15. Wakati huo Borussia Dortmund wakishinda dhidi ya TSG Hoffenheim goli 3-1 na kukusanya alama 14 wakiwa nafasi ya nne ya msimamo wa ligi hiyo.